Shida unapitia, lakini angalia tu uhai wenye uko nao, angalia tu vile unaishi, utamwabudu Bwana.
Yes. Amen.
Maanake utaangalia niko na reason, hata kama nililala njaa, lakini mimi mwanafunzi wa Yesu niko na uhai, ninapumua.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utainua mikono bila kuambiwa inua mikono.
Amen.
Utamwimbia Bwana, utampigia Bwana magoti, utalitukuza jina lake, maana utaona ukuu wake ndani yako.
Amen. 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 Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine usionange tu shida zako.
Amen.
Ukitaka shida zingine zikuachilie, jifanye hauna.
Amen.
Jifanye yani sahau nazo.
Amen.
Sahau unadaiwa rent.
Yes.
Sahau umesumbukana.
Amen.
Sahau uko na magonjwa.
Yes.
Sahau ulilala njaa, na Bwana ataachilia ule uponyaji, maana umesahau.
Yes. Amen. Yes.
Kwa msalaba wake, kwa kupigwa kwake, sote tulikombolewa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapo rules of becoming a good disciple. Hapo nimwambia you must be ama you must follow Jesus. Nisomee haraka haraka Luka 9 ama hiyo andika tu, hiyo andika. Follow Jesus, Luke 9:23 to 24. You should be able to love God and others. Hiyo utanisomea Matthew 22:37. You should be able to love God and others. Just read for me.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Mathayo mlango 20.
Yes.
Akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. 8. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. 9. Basi enendeni hata njia panda za barabara.
Hiyo ni 22:37. 22:37.
Inasema
Ukamwambia?
akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Yes.
38.
Bas. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Bwana. Kumpenda Bwana. Christian wanapenda kumwabudu Bwana, lakini ikifika kwa mfuko hapo hatuwezi kumwabudu Bwana. Ndio maana unaambiwanga mtumishi wa Mungu anaposimama anasema, naachilia magari, naachilia uweza, naachilia mamlaka. Utasikia watu wanapiga kelele. Lakini tukaambia sasa, Bwana Yesu asifiwe wapendwa, next month imefika ile mchango wetu wa kununua gari imefika wapendwa, zile 10,000 10,000 zetu, utasikia amen imeshuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So loving God, you love God with everything you have.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa akili yako, kwa fedha zako, kwa moyo wako. Unampenda bila kuweka vikwazo.
Amen.
Unampenda bila kuweka boundary na limitation.
Amen.
You love God with all thing you have.
Amen.
Ukimpenda Bwana na akili na mali yako yote, utaona mtu hana nguo, utatoa umpatie.
Amen.
Maanake unampenda Bwana na mali yako.
Yes.
Utaona mtu ako na shida, umsaidie.
Yes.
Utabeba mzigo wa mwenzako kwa sababu umempenda Bwana na nini? Na moyo wako wote. Tutakuwa tunabebeshiana mizigo kwa sababu unampenda Bwana na moyo wako.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Disciple should be able to share gospel. Yaani ako na uweza wa kutoka pale, Kevo anaweza toka pale kwa cyber akasema hata nipige injili hapa kwa sababu hata niko na nafasi. Akahubiria watu, akawaambia Bwana anaweza. Mwanafunzi wa Bwana anafaa awe na uweza wa kuhubiri.
Amen.
Not fearing to spread the gospel.
Amen.
Ukaambiwa nini timu yetu inasema ya kanisa inasema tueneze injili kwa Yunani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu tu anaogopa kujulikana. Unajua hata kuna wengine wanaogopanga kuitwa Kristo. Maana anasema nikiitwa Mkristo hiyo siku wataniroga. Nani alikuambia baba yako si zaidi ya uchawi? Naogopa kuwa Mkristo, watanivamia. Bwana ni zaidi ya majambazi.
Yes.
Bwana ni zaidi ya waganga.
Yes.
Bwana ni zaidi ya kila kitu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hizi zingine ni mende tu. Iko kama tu sasa wachawi wanakukujia na unamwambia baba shuka. Iko kama umechukua dumu sasa unapuliza bila kufa rahisi. Haleluya.
Amen.
Si ugure nyumba uachie, unalika mamlaka ya Bwana.
Amen.
Na Bwana anajionyesha. Hujasikia unaambiwa hii nyumba ni ya uchawi. Ina uchawi lakini kwako haujaweka ile mfupa wa nguruwe na wakaribii.
Amen.
Maana you are spreading fire because you have trusted in the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana umetambua kuwa Bwana ni zaidi ya mfupa wa nguruwe.
Yes. Yes.
Bwana ni zaidi ya uchawi.
Yes.
Na kwa sababu umefanyika mwanafunzi wake, unajua moto wake umezingira nyumba yako.
Yes. Yes.
Unajua hata wachawi wakilia kama mapaka, uweza wao hautaingia kwa nyumba yangu.
Yes. Yes.
Hata wakitumanisha panya, hawatauma nguo zangu.
Yes. Yes.
Hujaiona mtu kwake kumejaa panya lakini hawaguzi nguo.
Amen.
Wanakimbia tu lakini hawakuli chakula.
Amen.
Wanakimbia tu lakini hawaguzi chakula, kwa sababu wanajua hii ni ya mpakwa mafuta.
Amen.
Hawawezi gusa.
Yes.
Maanake wakigusa ndio mwisho wa ufalme wao.
Yes. Yes.
Wakigusa Bwana atawakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajua this person is untouchable.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu wanaona tu moto. Wanaona tu moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You should be able to share the gospel andika. Mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukuwe na uwezo wa kufanya wenzako wanafunzi na ukuwe na uwezo wa kuhubiri neno la Bwana.
Amen.
Umeandika Luke 24:47. A good disciple huwa ana seek wisdom and guidance from God. Utaandika kitabu cha Yakobo 1:5, hiyo tutasoma. Yakobo, James 1:5. Hiyo nisomee. Naniandikia haraka njoo. James 1:5. Yakobo 1:5 anasema, lakini mmoja wenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipungukiwa ukimwomba Bwana utafanya nini? Utapewa. Ukipungukiwa na uende kwa Bwana utapewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika Colossians, kwa Kolosai 1:28 to 29. Umeandika hiyo? Tanielewa kwa sababu ya wakati. Colossians 1:28, 1 chapter 28 to 29. I hope umeandika hiyo. Haya, twende katika nini ya mwisho. Ya mwisho, benefit of being a good disciple. Haleluya. Aya, pia jambo lingine. Pia mwanafunzi, unajua kwa nini watu wanalala katika nyumba ya Bwana? Nani anaweza niambia watu wanalalanga kwa nyumba ya Bwana kwa nini? Nani anataka kujaribu? Tuko katika darasa. Nani anajua? Mama ananisaidia hapo. Ngoja uchukue microphone.
Katika nyumba ya Mungu kuna amani. Amen.
Mama watetea. Pigeni makofi. Haleluya.
Amen.
Watu wanalalanga kwa nyumba ya Mungu kwa sababu akili zao haziko kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kweli. Ukiona mtu analala katika nyumba ya Bwana, anawaza mambo mengi. So unapata ile nafasi ya kuenda katika nyumba ya kukua kunukuu na kuangalia Biblia hana, kwa sababu anawaza.
Amen.
Shetani ameiba. Saa zingine pia shetani amejua ile neno linapokuja lina baraka yake, so anamuiba. Unapata mtu anauza shamba, hiyo ni ya Kamau, hiyo ni ya Karanja, anauza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akili yake haiko na shetani amechukua uweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna siku mtu anachukua Biblia yake na mtumishi wa Mungu aseme fungua Matthew 1:8 na afuatilie na atalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuwa anafuatilia, hawezi kulala.
Amen.
Lakini wakati shetani anaangalia ili neno linaposhuka litamfungua huyu jamaa, anauza mashamba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mwanafunzi wa Mungu pia unafaa uwe mjanja. Ukiona usingizi unakuja, hata nenda kule nyuma ukataa hiyo pepo. Omba kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Bwana akapate nafasi ya kuingia katika moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapolala pia saa zingine ile maroho Bwana mtumishi wa Mungu akikemea kusema madhabahu yote ya kushindwa tunayaondoa kwako. Si hao wengine wanashangilia amen zinatoka. Unapata huyu mwenye alikuwa analala anapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata magonjwa zinamvamia, shida inamvamia kwa sababu ya usingizi.
Amen.
Usingizi ni mbaya. Usingizi inaweza ua Hatima yako.
Amen.
Usingizi inaweza iba baraka zako.
Amen.
So ukiwa na jirani yako usimwachange. Akilala mwambie jirani, ile neno ni lako, amka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope, leo tumeachilia uwezo, useme nitamwamsha na mimi nilale. Msaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Benefit of being a good disciple, one will be able to grow spiritually. Ukifanyika mwanafunzi unakuwa kiroho spiritual. Understand deeply the word of God. Unaelewa zaidi neno la Bwana. Will never have fear or condemnation. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit will always help them. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hiyo kwa ajili ya wakati, tutasoma, utaandika tu Roman 8:27. Roman 8:27. Andika kitabu kingine pia John 14:18. Ya mwisho, benefit of being a good disciple, one will be a victorious person or will be a victor person. Bwana Yesu asifiwe. They will receive victory. Hallelujah. Ingekuwa mimi nimesema amen kubwa.
Amen.
They will receive victory.
Amen.
Wana victory wako kwa nyumba kweli? Ah, wamemezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikuwa nini faida ya kuwa mwanafunzi wa Mungu? Pia unapokea ushindi. Ushindi ule wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushindi ule wa milele.
Amen.
Ukiwa mwanafunzi pone, kwa sababu mafuta ya Bwana amemimina juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mafuta ya Bwana amemimina juu yako. Utaandika hiyo Roman 8:37. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, hiyo si ya mshindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu yenu imeishiwa nguvu ya kuponya. Unajua kwa nini madhabahu wakati wewe una shida haikusaidii? Nani anaweza? Unajua kwa nini? Kwa sababu wiki inapoanza, wewe unasema Jumapili unapokuja unasema unataka kuombea upate kazi. Unaombea, unataka kuombea uwe na amani. Unaombea unataka watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unataka biashara yako isimame. Monday kuna ushirika. Monday kuna ushirika. Hakuna. Tuesday kuna ushirika. Wednesday kuna ushirika. Thursday kuna ushirika na Friday kuna ushirika. Na hata Saturday kuna ushirika wa kuombea hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa Monday mtu ameshinda katika umbea. Tuesday ameshinda kwa usherati. Wednesday ameshinda kwa wizi. Thursday ameshinda kwa unyang'anyi. Friday ameshinda kwa uongo. Saturday ameshinda kulala. Sunday anataka kuja aombee. Bwana atatenda. Hata kama Mungu kweli tu anapeananga neema hiyo bure, ama ni wa rehema, atakupatia.
Hapana.
Kabla mtumishi wa Mungu hajakuombea, you must prepare yourself spiritually.
Amen.
Wewe mwenyewe lazima ujitayarishe.
Yes.
Useme Jumapili ninataka kwenda kupokea baraka zangu.
Yes.
Monday ninashinda katika maombi.
Amen.
Tuesday ninapotoka kazini ninarejea kwa nyumba yangu natulia.
Yes.
Wednesday ninasoma neno la Bwana.
Yes.
Thursday ninajaribu kumtafuta Bwana zaidi.
Yes.
Friday ninajitayarisha naingia kwa maombi.
Yes.
Saturday pia naingia kwa maombi, nakuja kwa maombi hapa.
Yes.
Sunday inapofika mtumishi wa Mungu akisema pokea, unapokea bila pingamizi.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umejitayarisha wewe.
Amen. Yes.
So usitake kulaumu useme oh, pastor siku hizi akiombea watu hawaponi.
Amen. Yes.
Wewe mwenyewe ndio unafanya uponi.
Amen.
Maana huyo Mungu sio kiziwi, ama huyo Mungu si aoni, blind, kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu anaona.
Amen. Amen.
So kwa wewe, nikimalizia, kwa wewe kupokea baraka zako, prepare your way as a disciple.
Amen.
Monday ingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitoka kazini omba.
Amen.
Jitenge na vikundi Tuesday. Wednesday jitenge na vikundi, omba.
Amen.
Thursday jitenge kwa kikundi, omba. Saturday omba. Sunday hata mtumishi wa Mungu akisema, akikusalimia tu unapokea kazi.
Amen.
Akikusalimia tu unapokea amani.
Yes.
Akikusalimia tu baraka inazidi. Bwana anatembea katika utakatifu.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
So we need to change.
Before blaming the Holy Spirit, blame yourself. Mchawi wa maisha yako ni nani?
Ni wewe.
Mrogi mkubwa wa maisha yako ni nani?
Mimi.
Mganga wa Tanzania ni nani?
Ni mimi.
So usisingizie kwetu ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe jua wewe ndio mchawi. So from today, if you want to be a good disciple, fuata tu njia za Mungu na mtamwona Bwana akitubariki. Hizo matunda zote na faida zote nimeziongea, utaziona.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanafunzi ambaye nitapata sheria zako, nifanyike mwanafunzi ambaye nitapata kibali chako, nikafanyike mwanafunzi ambaye nitabeba baraka zako, nikafanyike mwanafunzi ambaye nitabeba ahadi yako. Nataka umwambie Bwana, nikafanyike mwanafunzi. Kama ulikuwa unajua wewe uendi katika njia za Bwana, kama ulikuwa ufuati maarifa za Bwana, mwambie Bwana akakusamee, mwambie Bwana akaachilie rehema zake juu yake, mwambie Bwana akakutawale, mwambie Bwana akakufunike na uweza wake katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Tufanyike wanafunzi wako Bwana. Umetupa neno Bwana la kufanyika wale walio wako Baba.
In the mighty name of Jesus.
Umetupa Bwana neno la kufanyika wanafunzi wako Bwana.
Katika jina la Yesu, neema yako Bwana Yesu umetufundisha kama wanafunzi.
Tunasema Bwana, kupitia kwa neno hili, wacha tukafanyike wanafunzi wako Bwana.
Baba, tunakuhitaji ukatuonekanie. Baba, tunakuhitaji ukanene na sisi.
Tuonekanie Bwana kwa njia zako, ukatutendee Bwana kulingana na neno lako, ukatufanyikie Bwana, ukatufanyie Mfalme, tuachilie mamlaka yako katika wanafunzi wetu Bwana, katika njia zetu za kuwa wanafunzi, ukatutembelee Bwana, ukatutembelee Yesu, wachilia nguvu zako Bwana, wachilia nguvu zako Mfalme katika maisha yetu Bwana.
Baba, tunakuhitaji ukatutawale. Baba, tunakuhitaji ukatufunike. Wanafunzi wako ukatuonekanie, tukazidi kutembea na mamlaka, tukazidi kwenda kutembea na Roho yako, tukatembea na mamlaka ya nguvu zako Baba, tukafanyike wanafunzi ambao watabeba ahadi yako, tukafanyike wanafunzi ambao tutabeba nguvu zako, ukaturekebishe, ukatutawale katika jina la Yesu, ukatutawale na uwezo wako katika jina la Yesu.
Wacha ukatuongoze Bwana, tuongoze Mfalme, tuongoze Ebeneza, tuongoze Mfalme, tuongoze Yesu, tuongoze Bwana, tuongoze Mfalme, tuongoze Yesu, tuongoze Bwana, tuongoze Ebeneza katika jina la Yesu, tuongoze Mfalme, hakuna kama wewe Bwana, tuongoze Yesu, tuongoze Mfalme, tufanyike wanafunzi wako Bwana, kupitia kwa neno hilo Yesu, tufanyike wana wako Bwana, tufanyike walio wako Bwana, ukaturekebishe Bwana, turekebishe Bwana, turekebishe Yesu, turekebishe Bwana, rekebisha Bwana mawazo yetu, badilisha mawazo yetu, badilisha fikira zetu, badilisha fikira zetu, badilisha kunena kwetu, badilisha mawazo yetu, badilisha vile tunavyowaza, badilisha vile tunavyonena, tukanene kama wanafunzi wako, tukanene kama watu wako, tukanene kama wanafunzi wako katika jina la Yesu, tukanene kama wewe Bwana, tukanene kama wewe Yesu.
Unastahili kuinuliwa, hakuna mwingine kama wewe Bwana Yesu. Ukatembee, ukaachilie uwezo wako, ukatembee Baba, nikafanyike mwanafunzi, nikabeba mafuta, nikafanyike Petero wa kuponya, nikafanyike Petero wa kuinua vilivyokufa, nikafanyike Petero wa kufufua wafu, nikafanyike Petero wa kuchimbua maji yaliyokuwa yamechelewa, nikafanyike Petero nitakaye kuinua generation. Bwana Yesu ni asante kwa neema na kwa nguvu zako. Pokea utukufu na sifa, maana unastahili kuinuliwa. Pokea utukufu na sifa, maana wewe unatosha. Neema ya nguvu zako ikatutawale, ukaachilia neema, ukaachilie uweza, ukaachilie baraka, ukaachilie mamlaka, ukuu wako ukaonekane. Baba, nikabebe neema, nikabebe roho wako, nikabebe nguvu zako, ukanitawale Baba, ukanishuhudie Baba, neema yako, roho yote ya ukoo Baba, ambayo watu wakufanyika wanafunzi, ninaikataa, ninaipinga, ninaiharibu, ninaivunja sasa katika jina la Yesu. Aina mamlaka, madhabahu yote kinyume na maisha yangu, maroho zote kinyume na mimi mfalme, ukaiondoe.
Asante Bwana.
Inua tu mikono yako juu. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Baba umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, Baba umeinuliwa, Baba kuna kama wewe. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana niko hapa. Umeinuliwa. Baba wewe unaweza. Baba umeinuliwa. Baba umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Asante Bwana Yesu, asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa kibali chako, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako.
Asante, asante Bwana, asante, asante, asante.
Baba umeinuliwa Bwana, tuseme nini Jehova?
Umeinuliwa ee Bwana, ee Bwana, Yesu, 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 ee Bwana, Yesu, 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 yeah, ee Bwana, Yesu, Yesu, ee Bwana, Yesu, Yesu, wachilia, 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 Yesu, ee Bwana, Yesu, Yesu, ee Bwana, unastahili, unastahili Bwana,
Tuseme nini Mesia? Tuseme nini Ebeneza? Utabaki kuwa Mungu. Ndipo maana asubuhi ya leo Bwana Yesu tumeshuka, tumenyenyekea Baba, iwe ukainuliwe ndani ya watu wako, ndani ya watumishi wako, ndani ya watoto wako, ndani ya wanafunzi wako. Baba inuliwa, Mesia inuliwa. Neno lako limenena tuwe watu wa kutii, watu wa kunyenyekea, watu wa kufuata maagizo yako. Asubuhi ya leo tunaomba kibali mbele zako Jehova, zidi kuachilia kibali chako, neema yako, uwepo wako ndani ya watoto wako, wawe na roho ya kutii, ya kunyenyekea, ya kufuata Baba maagizo yako, maana wewe ni Mungu, wastahili Bwana, wastahili Jehova, wastahili Mesia.
Kama wewe Bwana, tunaomba uwepo wako ukenende nasi kwa ibada ya leo, usienende peke yetu, achia nguvu zako zikatembee Baba.
Yes. Yes. Ye Bwana. Yes. Yes. Ye Bwana. Yes.
Ninatangaza asubuhi ya leo ibada hii Baba haitakuwa ya kawaida, haitakuwa ya kawaida.
Yes. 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 Yes.
Watu wafunguliwe, watu waponye Baba, watu wainuliwe, watu waongezeke katika
Yes. Funguliwe Bwana. Wainuliwe Bwana. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu, maana hakuna mwingine kama wewe.
Yes. Ye Bwana.
Katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme, sote tuseme, piga vigelegele vizuri kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Amen. Amen. Yeah.
Haya.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumebarikiwa. Kama wewe hujabarikiwa uko na kasoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa wanafunzi wa Yesu mpaka uitembee na njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie kijana wetu makofi kwa ajili ya kazi nzuri.